Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Kabudi tuithibitishie dunia utulivu Tanzania. TCRA yatoa mwongozo SMS za uchaguzi mkuu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Biteko ataka bajeti ajenda ya wanawake, amani, usalama. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yatoa bilioni 600 miradi SGR reli ya zamani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali ya NLD kuunga vijiji 5,000 maji ya bomba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Msajili ataka maelezo ugombea wa Mpina. Habari katika ukurasa wa pili. Trilioni 1.2 kujenga hospitali ya kisasa Muhimbili. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yataka ziwepo bandari za uvuvi Unguja Pemba. Habari katika ukurasa wa 4. Sheria kanuni za taja masharti uteuzi kugombea urais. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msajili ya kueleza sakata la Mpina, aipa ACT Wazalendo saa 30 idolee maelekezo mchakato wa uteuzi wake, wajifungia kuweka mambo sawa, kutoa mwongozo wa uchaguzi wa mapema Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika safari ya wanachama uteuzi wa Mpina ACT Agosti 5 mwaka 2025. Luhaga Mpina alitambulishwa rasmi ndani ya ACT Wazalendo akitokea CCM Agosti 6, akapitishwa na mkutano mkuu maalum wa chama kuwania urais wa Tanzania Agosti 15, akachukua fomu INEC kuomba uteuzi wa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari picha inaonyesha wajumbe wa kamati kuu maalum ya ACT Wazalendo Zanzibar wakiwa katika kikao kilichojadili mapendekezo ya wagombea ubunge, uwakilishi na viti maalum kilichofanyika Vuga Unguja jana. Kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika asilimia 62 shule za umma zina upungufu wa walimu. Habari katika ukurasa wa pili. 495 idadi ya wanafunzi wanaofundishwa na mwalimu mmoja kwa mujibu wa ripoti ya Best Education iliyotolewa na Wizara ya TAMISEMI 2025. Mikoa vinara kuwezesha safari za wagombea urais Ikulu. Habari katika ukurasa wa 12. Sharon afariki dunia, wanahabari wamlilia Dodoma. Kifo cha mwanahabari mwandamizi Sharon Sauwa kinavuta hisia za wanahabari na wadau wa habari wakimtaja kama mwalimu aliyeondoka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Gazeti Majira ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Mpina mtegoni, sakata la uteuzi mezani kwa msajili, barua ya madai ya uwepo uvunjifu wa kanuni wakati wa kupitishwa kwake kuwania urais ACT Wazalendo yafikishwa kwa msajili wa vyama. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Askofu amsifu Rais Mwinyi kwa kusimamia haki Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Nishati yajivunia miradi 7 kati ya 17 nchini. Habari katika ukurasa wa pili.
Wanawake kushiriki katika nyanja zote, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanawake ni msukumo wa maendeleo, Dr. Biteko, habari katika ukurasa wa 2. Elimu ya ukatili yawafikia wanafunzi 24,000 Tabora, habari katika ukurasa wa 8. Mkutano wa amani kati ya Putin na Zelensky wanukia, habari katika ukurasa wa 19. Marekebisho ya katiba yafanyika haraka kutibu malalamiko yaliyopo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha juu saa 48 za wateule ubunge CCM. Ni wakati kamati kuu ikichambua majina ya wanachama waliopigiwa kura. Ni wakati kamati kuu ikichambua majina ya wanachama waliopigiwa kura za maoni za ubunge. Hatimaye NEC kuteua wanaopeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 2. Wagombea urais upinzani wachanja mbuga kuwasaka wadhamini mikoani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Salum Mwalimu na nukuu yake ikisema, mimi mkinichagua nitavaa suti siku ya kuapishwa, siku ya kuzindua bunge na siku ya kupokea marais kutoka nchi nyingine. Zaidi hapo ni t-shirt na jeans kuingia mtaa kwa mtaa. Fatma Farei, nipo Temeke kuomba udhamini wakati mgombea wangu wa urais akiwa mikoa ya kanda ya Ziwa, mgombea mwenza wa ACT Wazalendo Dayo Hassan Dayo yanasema tunamshukuru Mungu, mchakato unakwenda vizuri, wadau wanaendelea kujitokeza kutusaidia kifedha. Kwa sasa tupo visiwani Zanzibar tukiwatafuta wadhamini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Msajili apokea rasmi barua ya kumpinga Mpina, habari katika ukurasa wa 2. Daktari Feki aliyebambwa MNH akamatwa hospitali ya Amana, habari katika ukurasa wa 18. Dr. Feki mkazi wa Dar es Salaam mwenye muonekano ule ule ameendelea kuhama vituo vya kufanyia kazi huku miaka miwili mfululizo akikamatwa hospitali mbili kubwa jijini humo. Mkazi huyo ambaye mwaka juzi alijitambulisha kwa jina la Musa Mawa alikamatwa hospitali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Kumbukumbu ya biashara ya utumwa na ukomeshaji wake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe pia limeandika mwili mwingine watolewa kwenye kifusi mgodini, habari katika ukurasa wa 4. Chadema polisi wavutana kuhusu wanachama wao kuwekwa lupango, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Nchimbi ang'atuka, acha vilio vicheko kwenye korido za CCM. Samia kushtua katibu mkuu asiyetarajiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Magumu inayopitia Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Mwenyekiti Lissu yuko mahabusu, ruzuku imesitishwa, siasa stop, kimekuwa chama cha mahakamani kutokana na kesi ya Tundu Lissu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Samia kumaliza kelele za ubunge, habari katika ukurasa wa 3. Mpina apigwa na kitu kizito. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika wahitimu vyuo vikuu kunufaika na mikopo, habari katika ukurasa wa 5. JOWUTA yajiunga rasmi TUCTA, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe limeandika jaji mkuu afichua chanzo mrundikano wa mahabusu, kuchelewa kukamilika kwa upelelezi yatajwa kuwa miongoni mwa sababu. Pia aeleza mafanikio yaliyopatikana katika mnyororo wa utoaji haki, habari katika ukurasa wa 2. Utashi wa viongozi ni muhimu kufikia uhuru wa uchumi Afrika, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Umuhimu wa waajiri kuwasilisha michango PSSSF, habari katika ukurasa wa 14. Wanasiasa watoa neno kwa wagombea uongozi, habari katika ukurasa wa 2. Mradi wa trilioni 1.23 kutekelezwa MNH, habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu aagiza mashirika kujiunga huduma za binadamu, habari katika ukurasa wa 3. Vyombo vya moto Zanzibar sasa kubadilishwa namba, habari katika ukurasa wa 5. Miili iliyopolewa mgodini yafikia 8, habari katika ukurasa wa 6. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikiandika maadhimisho. Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, William Lukuvi akimwangalia Sergeant Major Josephat Malazi wa jeshi la zimamoto na uokoaji, akionyesha namna mashine ya uokoaji ya kukata na kutanua inavyofanya kazi katika maadhimisho ya siku ya watoa huduma za misaada ya kibinadamu duniani jijini Dodoma jana. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye limeandika wagombea CCM pressure juu, ni wawania ubunge wasubiri maamuzi ya vikao kamati kuu kujua hatima yao. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, mwanamke ni msukumo wa maendeleo katika jamii, asema serikali ya Rais Samia itahakikisha wanawake wanapata haki na heshima wanayostahili. Habari katika ukurasa wa 3. Nishati safi ya kupikia suluhu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 2. Waliofariki mgodini wafikia 5, wengine 17 waendelea kutafutwa. Habari katika ukurasa wa 2. Adem VVOB kushirikiana kuboresha taaluma shule za sekondari nchini. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika usafiri wa anga waleta mafanikio makubwa Zanzibar, chanzo cha kukua utalii, mapato yaongezeka. Habari katika ukurasa wa 3. Vyama vya siasa vyakumbushwa sheria gharama za uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. ACT kuandika majina ya wagombea uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Hamas wataka kusimamisha vita Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika 7 waifumua Simba, Ahu Akibu wawekewa mtego. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Simba Day Septemba 10 litafanyika tamasha la Simba ambalo mwaka huu litakuwa ni mara ya 17 tangu lilipoanzishwa 2009. Testi mpya ya ECUA Pacome, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Channel 2024 Mkenya aipa ushindi Stars kwa Morocco, habari katika kurasa za ndani. Du sikia haya ya Goikares, habari katika ukurasa wa 18. Donnarumma anasubiri mlangoni United, habari katika ukurasa wa 18. Top 10 vitasa pasua kichwa, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kufuzu UEFA leo Jumanne ni Basel dhidi ya FC Copenhagen saa 4 kamili usiku St Jacob. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Stars wamejipanga. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco amesema watatumia siku zilizobaki kufanya mazoezi ya kutumia vyema nafasi za mabao kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco. Maema anokia Simba. Kiungo mshambuliaji Afrika Kusini Maema Neo anasema anahamishia ukurasa wake wa maisha ya soka katika timu ya Simba. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Azam yapania kufika mbali Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari Leo pia likiandika Miss Grand Tanzania Beatrice Akio aishukuru serikali, habari katika ukurasa wa 21. Afrika Kusini Chali Uganda vicheko, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.